Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Ja'ala al-arda qararan wa hata biha bi sab'i samawat. Ja'ala fiha anharan wa afjajan wa jibalan rasiyat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah dhul arsh rafi'ud darajat المنزه الذات عن الاختصاص بالجهاد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المعصوم من كل الشهوات مغلاق الشرور ومفتاح جميع الخيرات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu, tunaendelea katika kipindi chetu cha kusomea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam za Arbauna an-Nawawiyya, radhi za Allah ziwe juu yake. Hadithi yetu ya leo inazungumzia sehemu katika ucha Mungu au namna ya kumcha Mungu vipi tuwe. Hadithi hii imesimuliwa kama ilivyo, anasema an Abi Dharr Jundub ibn Junadati wa Abi Abdurrahman Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala ittaqillaha haythuma kunt watbi' as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii amesimulia Abi Dharr, lakini pia amesimulia Muadh ibn Jabal radhiallahu anhuma, anasema kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah popote pale ulipo. Ittaqillah, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema waatbi' as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, na ufuatishe jema litafuta ovu, au ufuatishe jema kwa ovu litafuta. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na utangamane na watu au ukae na watu au uishi na watu kwa tabia zilizo njema na tabia zilizo nzuri. Hadithi imekusanya ujumbe mwingi mkubwa, lakini sisi tutakumbushana baadhi na inshallah Allah aweze atuwezeshe katika kufanya kazi hayo baadhi. Ndugu zangu wa Kiislamu, hadithi hii imeanzia na taqwa Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah popote pale ulipo. Leo ndugu zangu, wengine wanashinda kutofautisha baina ya ucha Mungu na kufanya ibada. Kufanya ibada sana asa kheri, unaweza ukawa katika milango ya wacha Mungu, lakini unaifanya katika namna gani au unaifanya katika utaratibu gani? Ibada hata ikiwa chache, lakini ukidumu nayo, hiyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaka na anaipenda, kwamba iwe hata kama ni ndogo, lakini iwe ya kudumu. Hapo ndo ucha Mungu asa kheri Allah anaweza kakupa au akatupa, ndicho tunachokiomba. Lakini wengine wanasema tusiombe ucha Mungu, maana ucha Mungu na mtihani. Na kweli tusiombe ucha Mungu. Wengine wanasema hivyo, wanaogopa, wanasema mimi simuombe Mungu anipe ucha Mungu, anipe katika hali ya kawaida. Maana ucha Mungu na mtihani, unataka subra, na kila mcha Mungu amepitia katika misukosuko na mtihani. Kisha kufaulu hapo hapo Allah anakupa taji la ucha Mungu, mashallah, min alkaramati na mwingine tena, unakuwa huna wasiwasi. Unao kama mathalan binadamu bado hujafa, lakini inakuwa mashallah upo karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hichi ndicho ambacho tunachokiomba. Lakini ucha Mungu una mitihani yake. Lakini ucha Mungu mkubwa hasa ni upi? Nimetangulia kusema Sio kufanya ibada sana, lakini ucha Mungu ni kujiepusha na kuyaacha yale makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ambayo tumebainishiwa. Kuacha makatazo yote, huo ndo asli hasa ya ucha Mungu, na sio kufanya ibada sana ikawa tena mashallah tunanasihiana kufanya ibada kwa kadri ya mtu anavyoweza, Anasali usiku, anasoma Qur'ani, mafungamano yake na majirani, jamii kwa ujumla, yani upole, kuacha. Lakini zaidi hasa kinachotakiwa kujitenga na kila katazo. Manake wewe unasali sala tano mathalan, Allah anazipokea, hasa khairi Allah azipokee, unasali kwa ikhlas, lakini ukaacha kila ambalo Allah kalikataza, wewe unakuwa mcha Mungu. Na hasa khairi utakuwa katika mcha Mungu kwa muda mfupi. Na ucha Mungu una siri, ni jambo dogo ambalo unaweza ukalidharau likawa kubwa. Tuchukue mfano ucha Mungu aliokuwa nao Sayyidina Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu. Inasemekana katika hadithi Bilal ibn Rabah ametajwa katika hadithi moja, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika pepo ina shauku, ina hamu, ina watu watatu. Miongoni mwa watu watatu hao inasemekana katika hadithi ile ni Bilal ibn Rabah. Ana pepo ina hamu naye. Tofauti na sisi, sisi tuna hamu na pepo, lakini matendo yetu subhanallah, Allah tuhifadhi. Lakini Bilal ibn Rabah ana pepo inamhitaji, ina shauku na Bilal ibn Rabah. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkabili Bilal akamwambia, Bilal, una amali gani wewe? Unafanya lipi kubwa? Yaani pepo ina hamu na wewe. Akamwambia Rasulullah, mambo haya ya kawaida, haya ya kawaida, sala za kawaida na nini. Lakini kikubwa zaidi pia Bilal ibn Rabah hakuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa akimuudhi Allah. Yote ambayo yamekuja katika makatazo yeye alikuwa anasimama nayo. Angalia sasa katika amali gani ambayo ilimfanya mpaka pepo ikawa na hamu naye. Alipoulizwa akasema, Rasulullah, mimi mambo haya ya kawaida unayoyaona, lakini labda cha ziada mimi sitokwi na udhu isipokuwa nimetia udhu mpya. Angalia amali hii, sitokwi na udhu isipokuwa nimetia udhu mpya. Muda wote akijibaini kwamba hapa udhu wangu ushatoka, basi haraka anakwenda kuweka udhu mwingine, anabaki tahara katika muda wote. Lakini kikubwa zaidi anamwambia, lakini pamoja na kutia udhu huo mpya, kila udhu mpya na usalia raka mbili. Muda wote ambao yeye ametawadha udhu mpya, basi anasali raka mbili. Ambaye basi kwa hichi Bilal, hili jamaa wa Waislamu unasoweza katika hili. Yani tunafikiria kwamba ucha Mungu ni kufanya ibada sana, kila katu ukajipinda matasbih. Hapana, ucha Mungu ni nukta ndogo sana, lakini ukubwa wake ni kuacha kila katazo. Tuache kusengenyana, tuache kusema uongo, kufitinishana, kugombana, hasira za mara kwa mara, wizi, rushwa. Hayo na ibada hizo chache ndogo ndizo zinazosafishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa cha Mungu. Hadithi inaendelea kusema watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatishe jema kwa ovu ambalo limetangulia, basi ile ovu litafutika. Sio muradi kwamba kwanza nitende alafu nitubu, nitende nitubu. Hii ni mchezo ambao tunamfanyia Allah na mwisho wa siku atatusamehe. Maana ni sawa na mfano mtu anasema samahani, njoo kidogo nikupige bao, nikupige mkono mmoja mzuri tu, alafu nikwambie samahani. Bahati mbaya, sawa, utamsamehe. Alafu nakuja tena baadaye kidogo tena, alafu umbe msamaha mara ya tatu. Hii itakuwa bahati mbaya tu kama kusudi, hata wewe utakubali msamaha wa aina hii. Sasa tujitathminisie, alafu turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mara kwa mara tunafanya, je, hili haya mama yetu ambayo tunayafanya atakuwa anafuta yale maovu, au yale maovu yetu ambayo tunafanya yatachukua haya na yatakula na yatafuta haya mema yetu? Kwa hivyo muradi wa hapa kwamba imetokea na kibinadamu kateleza, basi turudi kwa Allah haraka na tufanye mema, lile ovu hasa khairi litafutika na litaondoka kwa mujibu wa hadithi hii. Lakini pia hadithi kama kusema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uishi na watu kwa tabia zilizo nzuri. Tabia nzuri tunazifahamu, kusema nao vizuri watu wetu, majirani zetu, kusaidiana kwa hali ambayo inawezekana, mali, hizi ndio tabia nzuri. Na katika tabia nzuri Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inasemekana katika hadithi amezitaja akasema, alipoulizwa watu wepi ambao watakaoingia peponi sana, watu wepi watakaojaza pepo, Watu wengi wepi watakuwa ndio wapo katika daraja za juu huko peponi? Akasema ahsanuhum khuluqa, kwa tabia zao zilizokuwa njema. Tabia njema tunazijua, kuacha yote yaliyokuwa maasi, kuacha yote karaha, tusikerane, tusikasiriane, tuishi vizuri, tuoneane huruma, tusaidiane, tuwasane, tupendane, tupeleke dini kwa pamoja. Hizi ndio zote katika akhlaqi nzuri. Inshallah tuishi hapa katika hadithi yetu hii ya leo. Muombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla, tutekeleze yale yaliyo tulioamrishwa kwa kadri ya uwezo wetu, ili Allah tujazie katika mizani alhasanat yawm alqiyama. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.